بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 16 mwezi wa Rajab mwaka 1443، katika silsila ya Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Kalimullah Musa alayhi salatu wassalam. Na katika kikao cha mwisho tulizungumzia maudhui ya mwisho tulomalizia kikao chetu, zawaju Musa alayhi salam, ndoa ya Nabii Musa alayhi salatu wassalam, kuwa alipokwenda Madian akawasaidia wale wanawake wawili na baba yao akamtaka aje kwake ili amlipe kwa ule wema aliofanya. Na Musa alayhi salatu wassalam alipokwenda kwa yule bwana na wakajuana, akamweleza yale yaliyojiri kule Masr mpaka kukimbia kwake na kuja Madian. Almuhim, katika mazungumzo yale katokea ushauri kwa mmoja katika binti zake yule bwana kuwa amchukue afanye kazi Musa alayhi salatu wassalam kwake yeye, lile jukumu la kulisha wale wanyama na kuangalia apewe Musa. Huyu bwana hapo hapo akasema, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini, mimi nataka kukuozesha wewe mmoja katika binti zangu hawa wawili, lakini akamwambia unitumikie na unifanyie kazi miaka 8. Ikiwa utatimiza ufanye miaka 10, basi ni kutoka kwako wewe mwenyewe na wema wako, wala sitaki kukutia uzito. Kisha akamwambia satajiduni insha Allah min as-salihin. Sahapa kuna suala ambalo tulisema leo tutalizungumzia. Huyu bwana aliyemuozesha Musa binti yake, man hadha rajul, huyu mtu nani? Huyu mtu mzima, baba yake wale binti wawili, ni nani? Hapa kuna aqwal nyingi wanazotaja wanaovyuoni kuhusu huyu bwana ni nani. Kauli ya kwanza, jazakallahu khairan, wasema innahu Shuaib an-nabi. So pale kumetajwa Madian, huyu anayekusudiwa hapa ni Shuaib ambaye ni mtume wa Allah pia alayhi salatu wassalam, aliyetumizwa kwa watu wa Madian, wa ila Madian akhahum Shuaiba. Na kauli ya pili wasema innahu rajulun salihun min dhurriyyati Shuaib alayhi salam, sema ni mtu mwema katika kizazi cha mtume wa Allah Shuaib alayhi salatu wassalam. Wale waliosema kuwa yule bwana alikuwa ni Shuaib wasema kwa sababu Nabii Allah Shuaib alayhi salatu wassalam umira kathiran, aliishi umri mrefu sana. Kwa hivyo ikawa umri wake ni mrefu kiasi cha kuwa mpaka akamdiriki nani?
Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo wao waona umri wa Shuaib ni mrefu sana, lakini hili jambo la dalila alayhi, halina dalili la katika Qur'an wala katika Sunna. Na sote tufahamu mtume ambaye tumetajiwa umri mrefu zaidi aliyoishi ni Nuh alayhi salatu wassalam. Na tena hatukutajiwa umri wake, bali tumetajiwa miaka aliyofanya da'wa ambao ni alfa sanatin illa 50 ama, miaka 1000 kupungua 50, miaka 950 afanya da'wa. Wala si umri wa Nuh. Nuh ameishi umri zaidi ya hivyo. Kwa hiyo ule umri uliotajwa pale ni umri wa da'wa peke yake, bimaana kuna kabla ya kupewa utume na baada ya kuangamizwa watu wake pia ameishi Nuh alayhi salatu wassalam. Sasa kuna baadhi ya manshurat wazaenezwa, wakati mwingine umetajwa listi na umri walivyoishi wale mitume. Sasa kwa Nuh utaona imeandikwa 950, ameishi miaka 900. Hakuishi miaka 950. Miaka 950 ni umri wa da'wa tu peke yake, kwa aliishi zaidi ya miaka hiyo. Ama wengine tukutajiwa umri wao, isipokuwa mtume wetu sallallahu alaihi wasallam yajulikana kuwa aliishi miaka 63, yafahamika. Kwa hivyo hakuna anayejua Shuaib aliishi umri gani, hata waseme kuwa ameishi umri mrefu sana. Na watu wamechukulia kuwa aliishi umri mrefu si kwa dalili, kwa kusema kuwa pengine aweza kuwa huyu mtu ni Shuaib sababu yuko Madian. Sasa ukiuliza, lakini Shuaib na Musa kuna miaka mingi, sema kwa sababu anaishi umri mrefu. Fahamu, anaishi umri mrefu. Lakini atakatufahamu zama za Shuaib kama tulivyozungumza huko nyuma zakaribiana na zama za Lut alayhi salam, na ndio maana akawaambia watu wake, wama qaumu lutin minkum bibaid. Juzi tu hapa mmeona wakiangamizwa qaumu Lut, awaambia watu wake. Na nataka tuelewane kuwa Lut ni ibn ammi yake nani? Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Lut aliishi katika wakati wa Ibrahim alayhi salatu wassalam. Kisha baada ya Lut akaja Shuaib. Sasa baina ya Ibrahim na Musa kuna miaka mingi sana. Kuna miaka mingi sana baina yao. Bali kumepita mitume wangapi mpaka ikaja enzi za Yusuf alayhi salatu wassalam akiwa Masr kabla ya Firaun. Yani aishi kuruni zozote mpaka afan tutaja kuwa Lut ni mtoto wa ndugu yake aswa Ibrahim, si mtoto ibn ammi yake, ibn akhi Ibrahim, ni mtoto wa ndugu yake Ibrahim alayhi salam. Kwa aliishi katika asri ya Ibrahim alayhi salatu wassalam. Na sote tuelewa katika dhurriya ya Ibrahim alayhi salatu wassalam alimzaa Ishaq, Ishaq akamzaa Yaqub, Yaqub akamzaa Yusuf na ndugu zake ambao hawa ndio Banu Israil, watoto wa Yaqub. Kisha kutoka kwa hawa Banu Israil sasa ambao ni kina Yusuf, ndio kizazi baada ya kizazi mpaka kuja kwa nani? Kwa Musa alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo baina ya yani Musa alayhi salatu wassalam na Yaqub ambaye ndiyo Israil kuna takriban mababu 8-9 huko nyuma huko. Sasa kusema kuwa Shuaib aliishi umri mrefu kama huo, yani baina ya Musa na yeye kuna kama mababu 8-9, ni mbali sana, umri huo ni mrefu sana. Kwa hii tayari ishafanya nini?
Ishavunja hoja hii kauli wanaosema kuwa anayekusudiwa hapa ni mtume wa Allah Shuaib, pamoja na kuwa ndiyo kauli iliyoenea sana, watu wazungumza kuwa yule ni mtume amemwozesha mtume, mpaka huja swali ni mtume gani aliyeoa binti ya mtume mwenzake, kisha wajibu Musa amemwoa nani? Binti ya Shuaib. Shuaib yupi? Umri huo alioishi itakuwa ni mrefu sana. Tena wakasema katika dalili ya kuwa yule bwana ni mtume wa Allah, alimwambia la takhaf najauta min alqaumi adh-dhalimin, siogope bwana, umeokoka kutokamana na watu madhalim. Pengine labda waseme amejuaje kama ashaokoka kutokamana na watu madhalim ambaye ni Firaun? Labda kwa wahi. La, kwa sababu Firaun mamlaka yake yamebakia Misri, hayakufika mpaka Madian. Kwa kumwambia umeokoka na watu madhalim ni kuwa hapa Firaun hana mamlaka, kwa ushaondoka nje ya nchi yake, huko kwingine sasa. Na hili latokea, yawezekana kuwa mtu ameishi katika nchi ambao watu ni madhalim au kiongozi ni dhalim, akagura akaenda nchi nyingine akasalimika naye katika ile nchi ambayo ameguria. Pia toa dalili kuwa jina la ule mji aliyokwenda Musa alayhi salatu wassalam waitwa Madian, wa hiya madinatu Shuaib alayhi salatu wassalam. Madian ndio mji wa nani? Wa Shuaib. Falamma tawajjaha tilqaa Madyana, na kule Allah sema ala bu'dan li Madyana kama ba'idat Thamud, akataja kuwa mji alioishi Shuaib waitwa Madian. Kwa majina yale miji ni jina moja, lakini hili pia haliwi hoja, kwa sababu ule mji wale walivyoondoka wakaja wengine wakaishi katika sehemu kama ile. Kwa haitomaanisha kuwa wewe waishi Mombasa basi wewe ni mtu wa 1900. Wale washakwenda wamekuja wengine waishi. Kwa hiyo pia si hoja. Hoja nyingine wasema Musa alikimbilia kwake, ni kama amejua kuwa yule ni mtume katika mitume wa Allah, akaenda kule, lakini Musa hajapewa nini utume mwanzo. Pia kulingana na aya za Qur'an ukisoma katika suratul Qasas ni kuwa Musa alikuwa hajui kule anakoelekea, bimaana kule imesudufiana Allah subhanahu wa ta'ala amejalia atokee katika sehemu kama ile, lakini alivyokuwa yuwatoka alikuwa hajui kule anakoelekea kuwa ataishia katika mji gani. Hizi ni baadhi ya hoja za wale wanaosema kuwa anayekusudiwa hapa ni Nabiiullah Shuaib. Upande wa pili wakasema huwa rajulun salihun min dhurriyyati Shuaib alayhi salam, ni mtu mwema katika kizazi cha Shuaib. Pia wao wakatoa dalili. Dalili ya kwanza wakasema ihlaku Allah azza wa jalla al-kuffar min qaumi Shuaib alayhi salam, Allah aliwaangamiza makafiri wote katika watu wa Shuaib alayhi salam. Kwa hiyo hakubakia isipokuwa Shuaib na wale walioamini peke yao. Najaina Shuaiban walladhina amanu ma'ahu, kwa ni Shuaib ndio alisalimika na wale walioamini pamoja na yeye. Kwa ni jambo ambalo liko mbali kabisa kwa watu ambao wamemsadikisha mtume wao alayhi salatu wassalam, thumma la yukrimuna banatihi, kisha wasiwakirimu binti zake mitume wa Allah. Waja kuteka maji wawaacha kando kule mpaka wao wamalize, kisha ndio binti zake mtume wa Allah ndio watangulie waje pale baada ya wao kumaliza, alafu wawe ni wafuasi wa mtume wa Allah Shuaib alayhi salatu wassalam. Hili jambo liko mbali sana. Pili, البعد الزمني بين شعيب وموسى عليهم السلام, umbali wa miaka baina ya Shuaib na Musa ni miaka mingi sana.
Huwezi kusema kuwa huyu huyu ndio alikuwepo mpaka wakati wa nani? Wa Musa alayhi salatu wassalam. Na tumetaja kuwa Shuaib aliwaambia watu wake wama qaumu lutin minkum bibaid, bimaana yeye alikuwa karibu na nani? Na Lut alayhi salatu wassalam. Na sote twajua baina ya Musa na Lut kuna mamia ya miaka, miati sinin, yamepita mamia ya miaka pale. Kwa hiyo iko mbali kabisa kuwa awe huyu ni Shuaib aliyeishi muda mrefu kama huyu. Pia wasema law kana hadha ar-rajul as-salih huwa Shuaib an-nabi lanussa ala ismihi, ingelikuwa ni Shuaib mtume wa Allah basi ingelitajwa jina lake. Na yule mwanamke binti yake Shuaib angemwambia Musa kuwa baba yangu ndiye Shuaib mtume wa Allah, lakini hakutaja hilo. Na alipokuja Musa kwake yeye pia hakumwambia kuwa mimi nani? Mimi ni Shuaib mtume wa Allah. Yule mtoto wa kike alipokwenda kumuita Musa sema inna abi yad'uka liyajziyaka ajra ma saqaita lana, hakumwambia inna rasulallahi yad'uka, mtume wa Allah bwana yukuita aende akakulipe ujira wa ile jambo la khair ulilotufanyia la kunywesha wale wanyama maji, ili angalau Musa ajue yozungumza na nani. Mtu anaweza kusema kwa nini aseme ni mtume wa Allah? Naam, ili ajue Musa kuwa yeye aongea na mtume katika mitume wa Allah, lakini alikutajwa hilo. Kiufupi, ukiangalia vizuri utakuta kuwa dalili haziko wazi kuwa huyu ni mtume wa Allah Shuaib, bali hii kauli inayosema kuwa ni mtume wa Allah Shuaib ni kauli dhaif, dhaif, iko baid jiddan. Ama kusema ni mtu mwema, naam, hiyo iko aqrab ila sawab, kuwa alikuwa ni katika watu wema. Ibn Jarir at-Tabari rahimahullahu ta'ala yeye akaenda katika kauli ya kubaki kati, bimaana hili jambo huwezi kulidiriki isipokuwa kwa dalili ya Qur'an au ya Sunna. Kisha akasema wala khabara bidhalika tajibu hujjatuhu, wala hakuna habari juu ya hilo zilizopokelewa sahihi ambazo zawajibisha hujja yake na kusimama hujja, si kauli ya kwanza wala si kauli ya pili. Kisha akasema fala naqulu huwa Shuaib wala naqulu laysa Shuaiban, hatusemi ni Shuaib wala si Shuaib, bal naqulu ilmuhu inda rabbi wallahu a'lam, ilmu yake iko kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wallahu a'lam. Na hii kauli na wijhat nadhar kadhalika, sababu ni jambo hawa wote wawili hawana hujja qati'a na dalili iliyo wazi katika kusema ndiye au si. Kwa tubaki kuwa Allah ndiye anayejua zaidi ni nani yule bwana aliyemwozesha Musa alayhi salatu wassalam. Katika hili tukio, kabla ya kwenda mbele kuzungumzia yalijiri yepi katika maisha ya Musa alayhi salatu wassalam, kuna faida hapa nzuri sana. Jawazu khitbati ar-rajul libnatihi, kujuzu kwa baba kumposea binti yake, si kuposwa binti yake, yeye kumposea binti yake. Yule bwana alimwambia Musa, inni uridu an unkihaka ihda ibnatayya hataini ala an ta'jurani 8 hijaj, mimi nataka kukuozesha wewe mmoja katika binti zangu hao wawili. Ila akhir al-aya. Fihi anna lirrajul an yakhtuba libnatihi, hapa kuna faida kwa yajuzu kwa mtu kumposea binti yake, yajuzu kwa mtu kumposea binti yake.
Awe atamwambia mtu mimi nataka kukuozesha wewe binti yangu, wala hakuna tatizo katika hilo. Na leo maal asaf imekuwa ni kama jambo la aibu kwa mwanamume kumposea binti yake. Asubiri mpaka aje yule atakayemposa binti yake, basi na aje. Lakini la ba'sa abadan, awe mtu atakwenda kwa mtu mwema anavyomuona na kudhihirika kwake, amwambie kuwa mimi nataka kuozesha wewe binti yangu. Na hili amelifanya yule aliye na ghera na wivu kuliko wewe unavyofikiria, Umar radhiyallahu anhu. Yatakauelewe wivu wa Umar umefikia kiasi mpaka Mtume sallam alipoona lile kasri akauliza ni la nani peponi? Akaambiwa li rajulin min al-arab. Qala ana rajulun min al-arab, mimi pia ni mtu katika Waarabu. Qalu li rajulin min Quraish, ni bwana mmoja katika Makuraish. Qala wa ana min Quraish, Mtume sallallahu alayhi wasallam katika Makuraish, takuwa langu hili. Mpaka mwisho akatajiwa nani? Ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Ili kasri la Umar radhiyallahu anhu, Mtume sallam akasema nikamuona mwanamke atawadha, nikakumbuka wivu wa Umar, nikatoka haraka sana. Fabaka Umar, Umar alipoelezwa hivyo akalia radhiyallahu anhu. Qala a'alayka aghar ya Rasul Allah, basi nitakuwa hivyo kwako wewe ya Rasul Allah. Huyu Umar radhiyallahu anhu anayesifika na sifa hii ndiye aliyekwenda kwa Abu Bakar au aliyekwenda kwa Uthman mwanzo kumwambia kuwa nataka kukuozesha binti yangu nani? Hafsa. Uthman akamwambia kwa sasa bado sijataka kuoa. Akaenda kwa Abu Bakar as-Siddiq. Abu Bakar hakumjibu kitu, na hili lilimuudhi zaidi Umar. Sema nilipata dhiki zaidi sababu Abu Bakar hakunijibu kitu. Kisha akaja akamposa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar akaja akamwambia usione vibaya, uliniambia hilo jambo, lakini mimi nilikuwa nishamsikia Mtume sallam akimtaja na sikuweza kufanya nini, kutoa siri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nikasubiri, ikiwa Mtume sallam angesema kuwa hata muoa, basi mimi ningemuoa binti yako. Sasa hili kalifanya nani? Umar radhiyallahu anhu arda, Ibn al-Khattab. Wala bas, haina shida yoyote kwa mtu akamwona kijana mwema, mtu wa kheri, bana mimi nataka kukuozesha wewe binti yangu, la bas, wala halina lolote hili. Na hili tumelitaja kwa sababu haswa katika asri ambayo sisi tuishi ni ngumu sana kupata mtoto ana akhlaq na dini, kijana ana akhlaq na dini ambaye atakuja kumposa binti. Hali imebadilika sana. Kwa yatakikana kwa mzazi awe makini sana ni nani anayemuozesha binti yake. Hata ikifikia katika kumwambia kijana ambaye ana dini na akhlaq kuwa mimi nataka kuozesha binti yangu, la basi, wala haina matatizo yote. Wallahu almusta'an. Baada ya kupita miaka kwa Musa alayhi salatu wassalam kubakia Madian, alibakia huko 10 sanawat, miaka 10 kama wanavyotaja kulingana na aya ilivyokuja, fa in atmamta 10 famin indik, kulingana na ile mikataba waliyokubaliana na yule babake binti. Waqila akthar, na wengine wasema la, bali alibaki ile 10 na ziada, bimaana baki miaka mingi. حتى ذهب كثير من أهل العلم أن موسى عليه الصلاة والسلام بقي في مدين 20 سنة. Wengi katika wanaovyuoni wa tarehe wakaenda kuwa Musa alibakia Madian miaka 20. Lakini al-Quran lam yadhkur lana madha waqa'a min Musa khilal hadhihi as-sanawat abadan. Quran haikutaja kulitokea nini katika hii miaka alivyokuwa wapi Madian, haikutaja kabisa.
Kulikuwaje? Je, alipata watoto au la? Je, kadha? Je, haya yote hayakutajwa. Kama ilivyo Qur'an haikutaja pia kadhia ya Musa alivyokuwa katika nyumba ya Firaun kuanzia mdogo. Baada ya kutaja kuhusu kunyonyeshwa na mamake na nini, haikutajwa alikulia vipi akiwa mdogo, kulikuwa na nini katika maisha yake alivyokuwa kijana. Na sababu ya kutotaja idadi ya miaka na yale yaliyojiri katika miaka haya ni kuwa Al-Qur'an laysa kitab tarikh. Hii Qur'an si kitabu cha historia. Qur'an si kitabu cha historia, bimaana tutajiwe hapa ndani yote yaliyojiri na Musa alayhi salatu wassalam kuanzia mtoto mpaka kaja hivi mpaka kawa hivi, na kule Madian alikuwa yuwafanya nini, alikuwa yuwafuga mbuzi, akienda mara mbuzi wakawa wagonjwa akawa watibu vipi. Haya hayatajwi. Sababu si kitabu cha tarikh. Qur'an ni kitabu hidayah, ni kitabu cha uongofu, kwa cha kupa wewe ma yanfa'uka, kile ambacho kina manfaa na wewe utatajiwa, kile ambacho kitakukinga wewe na moto utatajiwa, kile ambacho kitakukaribisha wewe na janna utatajiwa. Na hapa ndiyo twawaambia baadhi ya ikhwa, mara nyingi huwa wauliza maswali ya mambo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuyataja wala kuyagusia katika kitabu chake. Yawezekana Allah subhanahu wa ta'ala ametaja kisa cha mtume katika mitume wake, lakini kuna mambo hakuyataja. Kwa mfano nitawapa, tulizungumzia hapa kuhusu kisa cha Lut alayhi salatu wassalam na kaumu Lut, na kuwa wao walikuwa wakifanya uchafu, kile kitendo cha kaumu Lut. Siku moja amekuja bwana mmoja hapa niuliza tena, yuko very serious, nataka kujua. Mimi nitaka kujua ilikuwaje kuwaje mpaka wakauanza ule uchafu. Sasa najuaje mimi? Inkuwaje ikawaje, si muhimu. Ili iweje? Haikutajwa katika kitabu cha Allah. Na nani mtu wa kwanza alianza kufanya hivyo? Anajuaje? Si mwanamume na mwenzake. Sasa tumjuaje sisi mtu kama huyo? Ama uje uulize kuhusu mbwa wa ashabul kafi, alikuwa nani? German Shepherd ama alikuwa Boerboel ama alikuwa ni wewe? Watakia nini kujua alikuwa mbegu gani, alikuwa mbwa koko, alikuwa nini? Haikutajwa chochote ya kuhusu nini, ama alikuwa rangi gani? Sababu wajua bana, nataka ujue alikuwa rangi gani ili iweje. Kuna mambo ambayo hayana faida na sisi kuyajua, basi Qur'an haikutajii. Imekutajia wewe kile ambacho kina manufaa na wewe, kifuate kile. Kile kilichotajwa basi taka kujua. Kile ambacho hakikutajwa achana nacho. Allah ana hikma kubwa kwa nini hakutaja hivi. Nafikiri liko wazi. Kwa baada ya haya leo tumezungumza masala ya kielimu mawili. Je, huyu bwana nani? Tumeelewa na kujuzu kwa baba kumposea binti yake. Baba kumposea binti yake, bimaana kumwekea kijana ambaye kwa mfano au mtu ambaye wamuona ni mwema, kumwekea kuwa ikiwa atataka kumwoa binti yake. Alipomaliza miaka ya kuishi Madian, Musa alayhi salatu wassalam akatoka na kutaka kurejea kwao Masr. Akatamani kurejea Masr, kuna jamaa zake, kuna watu wake, pengine labda baada ya hii miaka yote kutakuwa kushafanya nini, kushasahaulika kule, jamaa washasahau kwa yeye alifanya lile kosa alilolifanya. Kwa sasa akatamani kurudi wapi? Kurudi Masr, kurudi kwa watu wake. Na mtu yoyote ni hivyo tu, utakaa utakakokaa kule utatamani nyumbani, na una watu wako nyumbani wakusubiri. Kwa ataka kwenda nyumbani aende akawaangalie watu wake, pengine asali ile jambo shafanya nini, lishafutika huko nyuma. Kwa atoka Madian aelekee wapi? Masr. Na hapa ndio katokea Jambo kubwa kabisa ambalo yeye mwenyewe hajawahi kufikiria kuwa Musa yeye atazungumza moja kwa moja na Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya tutakuja kuyazungumzia inshallah kuanzia kikao kitakachokuja. Musa akitoka Madian aelekea Masr. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.